Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Mtazamaji wa Wanawake TV, jina langu naitwa Regina Mchomvu. Tuko hapa katika jukwaa la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Jukwaa hili limekuwa likifanya mambo mbalimbali, lakini pia kila mwaka huwa linaadhimisha jukwaa la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Karibu leo tumetembelea banda la shirika ambalo linajishughulisha sana na mambo ya sheria, lakini pia mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo wanawake ama wananchi ambao wanapitia changamoto hasa za kuacha wosia, lakini pia changamoto za kutokutambua haki zao kama binadamu. Karibu tumsikilize. Leo tunaye dada yetu ambaye atatuelezea kwa kifupi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya. Karibu.
Asante sana.
Habari yako?
Salama sana. Naitwa Neema Ahmed, ni wakili na ni mratibu wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, TAWLA, kwa kanda ya Dodoma, kanda ya kati. Na sisi pia tunashiriki katika jukwaa la mashirika ya sio ya kiserikali, Annual NGOs Forum kwa mwaka 2023. TAWLA ni taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo ilianzishwa mwaka 1990 kwa kukutanisha wanawake wanasheria Tanzania. Dhumuni kuu ilikuwa ni kuendeleza fani hiyo ya wanasheria wanawake Tanzania, lakini pia kutoa msaada wa kisheria kwa jamii, hususan kwa wanawake na watoto wasiojiweza kiuchumi, lakini pia kuhamasisha au kuchochea marekebisho ya sheria ambazo zinazingatia masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pia tunatoa elimu kwa jamii kupitia mazungumzo ya kijamii, kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia mikutano mbalimbali na kupitia magazeti, kuandika machapisho. Maonyesho haya ni huduma ya msaada wa kisheria ambao tunahamasisha pia wa wosia. Tuna kampeni yetu ya kuhamasisha wananchi waandike wosia, kwa sababu moja ya migogoro mingi ambayo tunakutana nayo katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria ni mirathi, kesi za mirathi. Na chanzo kikubwa ni kwamba unakuta hakukuwa na wosia. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuhamasisha sana watu waandike wosia ili kupunguza migogoro ambao wahanga wakubwa sana ni wanawake na watoto.
Hapo hapo kwenye kuhamasisha kutoa wosia kwa wanawake, hakuna changamoto yoyote ambayo mnaipata kumhamasisha yule mtu aandike ule wosia? Kwa sababu kuna wanawake wengine anakuambia kwamba wao katika uelewa wao wanaona kwamba kuandika wosia nitawahi kufa. Hiyo kitu nimekutana nayo kwamba hapana, siwezi kuandika wosia kwamba mimi nitakufa. Changamoto hiyo hamkutani nayo nyinyi kama shirika?
Tunakutana nayo sana, na ndio maana kila mahala tunakoenda tunahamasisha watu waandike wosia, kwa sababu dhana kubwa iliyoko ni kwamba wosia ni kujitabiria kufa, si ndio? Mtu anasema kwamba najitabiria kufa, mimi sijafikia umri wa kuandika wosia. Lakini mtu yoyote ambaye ameshafikisha miaka 18 ambaye ni mtu mzima kwa Tanzania anaweza akaandika wosia wake. Na wosia unasaidia sana kupunguza ile migogoro, kwa sababu unaweka utaratibu wa mali zako pale ambapo unakuwa umefariki, nani azirithi na nani awe msimamizi wa mirathi.
Na mnamsaidiaje mtu ambaye yeye sasa labda mume wake amefariki, anahitaji msaada wa kisheria na mume wake hakuandika wosia? Nini ambacho mnakifanya hapo katikati? Ni changamoto mnakutana nayo, lakini mnakabiliana nao vipi kuondokana na ile changamoto?
Aha, lazima itambulike kwamba mtu akifariki awe ameandika wosia au hajaandika wosia, lazima mirathi ifunguliwe mahakamani. Kwa hiyo kuna mirathi ya mtu aliyoandika wosia na kuna mirathi ya mtu ambaye hajaandika wosia. Ila yule ambaye aliandika wosia kunakuwa hakuna migogoro mingi kwa sababu tayari ameshaeleza mgawanyo wake. Lakini kwa mtu ambaye anakuja mume wake ambaye hakuacha wosia, naye tutamsaidia kufungua mirathi, lakini lazima aje na cheti cha kifo na muhtasari wa kikao cha familia kwamba wamekaa, wamempendekeza awe msimamizi wa mirathi. Na hata kama amependekezwa shemeji au baba mdogo, lakini pia anakuwa na sita kwenda kufungua hiyo mirathi, tuna utaratibu, tutamsaidia namna ya kufika mahakamani kupeleka malalamiko yake na aweze mirathi ifunguliwe. Yule shemeji aulizwe kwa nini wewe umeteuliwa, umependekezwa na familia, lakini haujaja kufungua mirathi mpaka leo. Swala la mirathi ni swala ambalo lina migogoro mingi sana na linaleta mpaka watoto ambao wanakuwa wametelekezwa kwa sababu mirathi ile haijasimamiwa vyema. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na tunashukuru sana Wanawake TV kwa kutufikia. Tunatumaini kwamba elimu hii itafika kwa watu wengi na wataweza kupata hii huduma ya msaada wa kisheria. Aidha ameteuliwa kuwa msimamizi, aidha hajateuliwa, afike tu kwenye ofisi zetu ambazo ziko Dar es Salaam, Ilala Sharifu, lakini tuko Dodoma, tupo Mbeya, tuko Tanga, tupo Arusha na tupo na Mwanza. Nashukuru sana.
Mtu leo anawafuatilia, anatamani Awaone, yani aonane na nyinyi, anawapataje kwa njia ya mawasiliano zaidi?
Sawa sawa, tunapatikana kwa ofisi ya Dodoma, tunapatikana kwa namba 0719 48 17 94. Lakini siku hizi tuko kidijitali zaidi, unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, ukaingia kwenye Instagram, ukaingia kwenye Twitter ambao siku hizi wanasema ni X, na tuna TAWLA TV pia, lakini tuna Facebook page pia TAWLA. Ukiingia unaweza ukapata mawasiliano yetu. Karibuni sana.
Tunashukuru sana, tumesikiliza. Nafikiri wadau watakuwa wameelewa namna ya kuandika wosia, lakini wameona changamoto ambazo nyinyi mnapitia, kwa hiyo watawasaidia wapate kuelewa kwamba unapoacha wosia hata ile migogoro inapungua kwenye familia. Karibu sana Wanawake TV.
Nashukuru sana Wanawake TV kwa fursa hii ya kuweza kutufikia katika maonyesho haya ya jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali. Nashukuru kwa fursa hii ambao wanawake wengi sasa watakuwa wanapata sehemu ya kusemea, lakini na kujadili changamoto na mafanikio ambao wanayapitia. Kwa hiyo nafurahi sana. Wanawake TV, kimbilio la wanawake.